Mpaka 27. Tusome kwa makini, tukakielewa, tukujalia Mungu kuelewa, itakuwa ni vizuri. Mimi nasoma moja kwa moja. Wakorintho wa kwanza sura ya 12, naanza na mstari wa 12. Anasema maana kama vile mpaka 27. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. 13. Kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho moja. 14. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si mwili, je, sawa mwili kwa sababu hiyo? 16. Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? 17. Kama mwili wote ukiwa jicho, kuwapi kusikia? Kama wote ni sikio, kuwapi kunusa? 18. Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. 19. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuiambia miguu, sina haja na ninyi. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa ni vinyonge zaidi, vyahitajiwa zaidi. 23. Na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi, na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. 24. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwepo na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe. Kila kiungo na mwenziwe. Ndivyo ilivyo kwa kanisa la Mungu. Kama wapendwa, mtu yoyote anaingia kwenye lango lile, kamwe asije akajidharau, kamwe asije akajiona kwamba yeye hafai, eti kwa sababu hawezi kusimama kwenye mimbari, hivyo hawezi kuimba au hawezi kufanya kazi ya shemasi. Yeye yupo tu ni mtulivu. Kuna nafsi yake ambayo Mungu amemweka kwa hilo. Kwa kila mmoja anasema athaminiwe, kila anaingia kwenye lango hili, Mungu anakusudi naye kwa kanisa lake. Kila mmoja anaingia hapa, Mungu ana kusudi lake kwa kanisa lake, maana ni katika mwili. Hasa mwili umejengwa na viungo mbalimbali. Hata ungekuwa mdogo wa kiasi gani, unafaa kwa mwili. Siku moja nilikuwa nitoka pale nyumbani, nilipotoka tu nje hivi na begi langu kama mimi mlala wewe kwenda kufanya vibarua vyangu. Nikatembea hata pale nje, nimejiandaa vizuri, natembea natembea hivi, sijui kilikuwepo tu kitu gani kikapita tu kama kitu tara kuingia kwenye jicho. Mkono kaja kwenye taarifa kwa haraka haraka kwenye jicho, nikafikinya kwa nguvu. Kwa bahati mbaya kile kidudu kilingia kwenye jicho kikapasuka. Kwa kweli mwili mzima ulikosa raha. Nijisikia sasa kama kitu gani, miguu haikuweza kutembea, mikono yote mingine haikufanya, kosa moja tu la mkono kuongezea tena maumivu katika jicho. Na ukiangalia jicho ni kidogo sana kwa mwili, na kuna kope. Kope ni kajitu kadogo sana, lakini kana kazi yake kubwa kwa ajili ya kutunza mboni. Nyakati zingine nimewahi kufanya vitu hivyo mara mbili. Safari ya kwanza Kitaka kuingia kope zikabana, kikabaki hapo, mkono katoa. Lakini siku ile ajabu ni kwamba kilifanikiwa kuingia, zile kope hazikufanya kazi yake kwa uhodari. Vivyo hivyo wewe mdogo ambaye upo hapa, kama kazi yako ni kukaribisha watu pale mlangoni, usipofanya kwa uadilifu utateketeza kanisa zima, patakuwa na shida kanisa zima. Mwili siku ile sikujisikia. Ni mpaka pale uamuzi ulikuja mwingine kwa uwezo wa Mungu ambaye anaweza kufanya mwenyewe, kwamba Mungu alileta na fikara, mguu tembea, nikaondoka. Mguu tenda kazi, ukaleta maji, nikainama kwenye beseni hivi, nikainamia mle ndani, sumu yote ikatoka. Hatimaye mwili ukarudi kwenye yake, nikaendelea kazini mpaka kitu fulani kitokee. Ndio maana nimezungumza kwamba wapendwa, hebu tujione kwamba si wa thamani kwa mtu yoyote anaingia katika kanisa hili, asije akajidharau. Ni mojawapo ya kiungo, kumbe ni kitu kidogo sana, lakini kina kazi yake kubwa. Kisipofanya wajibika kwa kazi yake, mwili mzima utateketea, mwili mzima unapata shida. Kitu kidogo sana. Je, vipi kama kwa mguu? Vipi kwa nini? Kila kitu hata kwenye mwili kina thamani yake. Kwa hiyo Mungu hapa anajaribu kutuelekeza kwamba tujitambue katika kanisa la Mungu. Asiwepo mtu wa kudharaulika. Asiwepo mtu wa kumdharau mwenzake. Kila mmoja amtambue mwenzake yuko hivyo anafaa kwa kanisa la kwa kazi ya Mungu. Asiwepo hata mmoja kusema huyu naye yule ingekuwa mimi na ningefanya hivi. Hakuna. Na ndio maana tuko katika jumuiya ya pamoja. Tunashirikiana, tunafanya. Angalia tuliporudi kule nyuma kwamba mwenzetu huyu Hawa alipodharau tu mmoja, mpaka leo wapendwa tuna shida. Akajiamini mwenyewe kana kwamba anatambua dhambi, akaondoka akatenga na mwenzake. Kama angekuwa wote wawili angeshana, bwana hiki sio hiki, tuifanye hivi, inawezekana hivi, jambo linatendeka. Ndivyo hivyo kwa kanisa la Mungu. Hebu tusiwe watu wa kulaumiana, tuwe watu wenye kunia jambo moja. Kama ni umoja kwa kanisa la Mungu, ili tuifikishe inapotakiwa, tuwe na umoja, asiwepo mtu wa kulaumu chini chini. Nimezungumza hapa kwamba kuna mwenzangu siku moja, siku ya Jumamosi, rafiki yangu alikuja mbele akasema hiki ni nini? Hapo hapo tenda. Inawezekana singo ameenda spidi za kuzidi, hatimaye akamwaga ugali, lakini mrudishe kwa kumwambia kwa uzuri, ndugu yangu, nini kisingo? Filipo, kitu gani unafanya hiki? Ni hivi na hivi na hivi, twende kanisa la Mungu linaenda mbele. Lakini kama tukijiona kwamba sisi ni wa kulaumu, tuwaone, tufanye hiki, ukweli watu wa Mungu hatutafika mbinguni. Huo ndio ukweli, hatutafika mbinguni. Maana tunapalilia tayari kwenda kwenye dhambi. Lakini kanisa la Mungu na neno la Mungu la siku ya leo linatuasa tu kwamba tuwe na umoja, tutiane nguvu, tusijione kwamba mimi najua au mimi nafahamu. Sio mweke mwenzako hayo, ngoja nione atafanya nini. Kitu gani? Wote tunamtegemea Kristo, ndio mwenye nguvu na ndio mwenye uwezo na ndio mwenye kutuelekeza. Sisi wenyewe hakuna tunachojua. Kile kidogo tunachojua shirikisha kwa mwenzako ili muende. Lakini unapobaki na lawama za kulaumu, unaangusha kanisa la Mungu na ni dhambi kwako. Angalia mwenzetu alipojitenga, kwa yake mimi naweza, mimi nafanya hivi, kilichotokea ndio hicho. Kila mmoja mpaka leo hii bado tunalia na hayo. Nikiendelea 26 anasema ni kiungo kimoja kikiumia viungo vyote huumia. Na kiungo kimoja kikiumia viungo vyote huumia nacho. Na kiungo kimoja kikitukuzwa viungo vyote hufurahia pamoja nacho. Ndilo hilo linatakiwa kwa watu wa Mungu. Tuwe na umoja. Mwenzenu anapata tatizo, nafikiri hata mchungaji ambao mlihudhuria kwa muda wa siku 10 zile alisisitiza sana kwa jambo hili. Tusione wenzetu wanaendelea na kufanikiwa, mnafikiri ni kitu gani? Ni umoja tu, kushirikiana tu na kushauriana tu. Unapokuja kwangu kunishauri kwa jambo jema, ukaniketisha vizuri, tutashauriana, tutaenda. Lakini pale tunabaki kulaumu, hatufiki, hatutafika. Kazi ya Mungu si ya hivyo, na maombi yetu hatafanikiwa. Mungu atatuacha, tutakuwa pamoja naye. Lakini kama tutashirikiana uzuri kwa uzuri, kusukuma ile gurudumu tufike mbinguni, tutaenda. Hakuna ambayo litatusumbua hapa, litatushinda. Halitakuwepo. 27 mwisho nasema, basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Tujitambue.
Wote tumekuwa viungo katika Kristo. Tutambue hilo, tusimame hilo ili kujengana na hatimaye tuweze kufanikisha. Jamani, kazi ya Mungu si ya kwetu peke yetu. Hebu tushirikiane na mbingu. Hebu tushirikiane na mbingu. Kidogo kile unachokijua, shirikisha mwenzako, sio kumlaumu au kumfitini. Hana thawabu hapa, yote tunafanya ni kazi ya Mungu. Umeona shemasi pale amefanya vibaya, shauriana naye. Shemasi anakuja kwako, bwana niki na hiki, msikilize. Lakini kunakuwa jambo ya ajabu, mengine tutafikiri sio binadamu. Si kwa kuwa mwovu anatawala, sijui ni nini. Tunatangaza hapa jamani, mambo haya haya, hamna kukaa nje, ingieni ndani. Shemasi anakuja kwa uzuri. Muda umefika jamani, tuingie ndani, anaendelea na kikao. Jamani, muda umefika, tuingie ndani, anaendelea na kikao. Jamani, nini? Unamfanya nini mwenzako huyo? Anatoka pale hajisikii. Hajisikii. Ni kitu gani? Niongee jambo gani ambalo mtu atasikia? Au tunasubiri kana kwamba malaika atoke mbinguni ashurutishe au tupigwe na makofi na malaika? Lakini tuwe na mamoja, tuende kwa pamoja, ukweli tutafanikisha. Tutafanikisha. Tusiye tukaona wenzetu wa makanisa mengine afanya haya makubwa makubwa na nini. Ni kushirikiana tu. Hakuna jambo lililo gumu. Ni kushirikiana na kuhitaji nguvu kutoka mbinguni bila kujitenga. Ukweli kufanikiwa kupo. La mwisho ambalo ningependa kuzungumza pale kidogo, pamoja na umoja huu. Tunafahamu fika kweli mwili ndio huu tulionao, lakini ukiangalia kiungo kikubwa ambacho kina kazi kubwa ni miguu. Miguu ambayo ndio inabeba mwili mzima. Mwili huu una viungo mbalimbali kama alivyozungumza Mungu. Lakini tujitambue pia. Tujitambue, kwa jambo hapa nimefikiria tu mimi. Nijitambue. Mfano mimi kwetu ni Mbeya, Tukuyu vijijini ndani. Kule kwetu bahati mbaya sijui ni nini. Kule kwetu kijiji ambacho nilizaliwa kinaitwa Kilima Hewa. Na huku nakaa Mwanza hapa panaitwa Kilima Hewa. Na sijahama kwenda sehemu. Nilipotoka pale nikaingia Kilima jumla mpaka leo nimezeeka. Panaitwa Kilima Hewa. Sijui siko kule toka kwao kule kijijini ndani. Ukifikiria vizuri kule kuna makanisa mazuri, ardhi ile ya kule ni nzuri, kazi zote anafanya Singo kule zipo. Makanisa mazuri tu, lakini kwa nini we Nyamanoro? Kwa nini Gwakisa atoke kule awe Nyamanoro? Kwa nini? Kwa nini utoke Kisolya kule ndani uje Nyamanoro? Kuna makanisa kule. Kazi zinazofanya hapa kule zipo. Kwa nini we Nyamanoro? Fikiria. Kwa nini siwe Kirumba na we Nyamanoro hapa? Kwa nini? Tujitambue wapendwa. Mungu anakusudi kwa kila jambo. Nyakati zingine kutengana kwetu kuleta shida. Lakini kama mimi nikijitambua kwamba nipo Nyamanoro kwa mapenzi ya Mungu, kwa jambo fulani, kwa jambo fulani, kwani usitende? Kwani nisitende? Mimi niko Nyamanoro na nienda peke yangu, aidha wote Nyamanoro ni kope au ni unywele au ni kakucha, lakini mimi miguu. Nazungumzia ni kwamba mimi niko Nyamanoro, ninaweza, nina uwezo. Nyakati zingine nina milioni hata 70. Mwenzangu yuko pale, mama Kasoli hapa mtaji wake yeye ana 5,000. Namkuta pale mama watu anauza karanga, 5,000 anazo. Lakini yuko hapa Nyamanoro kwa kusudi maalum, kwa senti yake ile anatenda. Sasa mimi niko Nyamanoro nabeba mwili mzima na naweza, ni milioni karibu 70. Lakini bado nategea tulingane na mama Kasoli, hatufiki. Mimi na uwezo peke yangu akujenga ile geti nikafikisha pale, nikamaliza kwa mara moja na siathiriki. Lakini mama Kasoli akitoa hapo shilingi 2,000 tayari ameathirika kwake, lakini mimi siathiriki. Kwa nini nisichukue jukumu la kuwa miguu katika kanisa la Mungu nikafanya lolote linalowezekana na Mungu akanibariki? Mungu atusaidie kwa tutafakari haya na Roho wa Mungu awe ndani yetu, tusiangaliane, tufanye kwa kadri Mungu alivyotujalia, mibaraka tutaipata na kazi ya Mungu itasonga mbele, tutaimaliza. Kikubwa kushirikiana. Mungu awabariki.
Amen.